Warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wa huwa asdaqu fi qawlihi alam tara kayfa fa'ala rabbuka bi ashabil fil alam yaj'al kaydahum fi tadlil wa arsala alayhim tayran ababil tarmihim bihijaratin min sijil faj'alahum ka'asfin ma'kul. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam alladhina idha qal fa'al. Rasulullah salawatu rabbi wa salamuhu alayhi daa ila Allah falmustamsikuna bihi mustamsikuna bihabl ghairi munqasim. Rasulullah sallallahu alayhi wasallam faqa an-nabiyina fi khalqi wa fi khulqi wa lam yudanuhu fi ilmi wala karami. Amma ba'd. Ndugu zangu katika iman, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kuzitaka ziada ya rehma na amani kwa Bwana wa viumbe, na si mwingine bali ni Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, nabii ambaye daa ila Allahi falmustamsikuna bihi mustamsikuna bihabl ghairi munqasimi. Huyu nabii anaitia katika njia ya Mwenyezi Mungu. Yeyote atakayeshikamana naye aelewe ya kuwa ameshika ukamba usiokatika. Rasulullah sallallahu alayhi wasallam faqa an-nabiyina fi khalqi wa fi khulqi wa lam yudanuhu fi ilmi wala karami. Nabii huyu amewazidi mitume wote, viumbe wote kwa uzuri wa umbo na tabia, na hakuna nabii au mtume anayelingana na Rasulullah sallallahu alayhi wasallam kwa ilmu na ukarimu. Hii ni taadhima ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amemuadhimisha mtume wake Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Jana tulikuwa na dua na tumekuwa katika viwanja hivi kwa takriban leo ni siku ya tano. Kila siku tunapokutana hapa tunakuwa na dua maalum kumuomba Allah katika jambo husika, ili yeye atukidhie mahitaji yetu, kwa sababu yeye ndiye mwenye uwezo wa kufanya hayo. Na tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala atuwezeshe, Allah atuwezeshe katika siku tulizodhamiria kuwepo hapa ziweze kutimia. Tuseme insha Allah, tuseme tena insha Allah. Jana tulikuwa na dua ya kumuomba Allah afanye raddi kwa maadui zetu. Ilikuwa ni dua ya kumuomba Mwenyezi Mungu arejeshe yale maudhi tunayoyapata sisi kutoka kwa maadui zetu. Na kweli Allah bila shaka ameshaitikia dua, kwa sababu kuna baadhi yenu ambao wamepata tija ya kile kilichofanyika jana. Hongereni sana na endeleeni kufanya tahmid ya kumuhimidi Allah subhanahu wa ta'ala. Na wale ambao bado hawajapata tija ya kile ambacho tulikifanya jana katika viwanja hivi, bila shaka msikate tamaa, endeleeni kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala na kujenga subra katika nyoyo zenu, kwa sababu asabru huwa al-ilaj, subra ni tiba. Ndugu zangu katika imani, jana tulikuwa na dua hiyo.
Lakini leo tutakuwa na dua ya kumuomba Allah ulinzi. Tunamuomba Allah ulinzi dhidi ya nani? Tunamuomba Allah ulinzi dhidi ya maadui zetu. Tunamuomba Allah ulinzi dhidi ya mashaitani. Tunamuomba Allah ulinzi dhidi ya mahasidi. Tunamuomba Allah ulinzi atulinde na shari zitokanazo na waja kwa ujumla. Na jambo la mwanadamu kujikinga kwa Allah kutokana na jambo fulani, hili jambo ni wajibu. Ni lazima mwanadamu ajikinge kwa Mola wake. Na ndio maana kuna zile sura mbili ambazo Allah akaziteremsha ndani ya Quran, zimekuja kwa lengo la waja katika Waislamu wajikinge kwa Allah, pamoja na kwamba zilikuja kama tiba ya kumtibia Nabii sallallahu alaihi wasallam kutokana na shari alizozifanya Ibilisi. Maana kazi za uchawi ni kazi za shaitani. Allah kateremsha sura mbili za Quran, Qul a'udhu birabbil falaq na Qul a'udhu birabbin nas. Ukisoma sura hii Qul a'udhu birabbil falaq, kwamba najikinga kwa Allah kutokana na mapambazuko. Yani kwenye mapambazuko kuna jambo, kuna mambo ambayo mwanadamu inabidi unapoamka kutoka kitandani lazima umuombe Allah akulinde na shari za mapambazuko, kwa sababu kwenye mapambazuko kuna hila zitokanazo na shaitani. Unaposoma surati Nas ukisema qul a'udhu birabbin nas, kwamba najikinga kwa Allah, kwa Mola wa watu, yani Allah ndiye Mola wa watu, Malikin nas, mfalme wa watu, Ilahi nas, Mola wa watu. Yani wewe unajikinga kwa Allah ambaye ndiye Mola wa watu, mfalme wa watu, tena unajikinga kwake alladhi yuwaswisu fi sudurin nas minal jinnati wan nas. Unajikinga kwa Allah kutokana na wale ambao wanaotia wasiwasi katika vifua vya watu, na wanaotia wasiwasi katika vifua vya watu ni majini na watu. Wako majini wanaotia wasiwasi katika vifua vya watu, na wako binadamu wanaotia wasiwasi katika vifua vya watu. Ndiyo maana Allahu azza wa jalla katuteremshia Qur'ani ili tuweze kujitibia mambo yetu, ili tuweze kujikinga kwake kwa kuitumia Qur'an. Ndugu zangu ni katika imani, kumuomba Allah kwa lengo la kujilinda ni jambo zuri. Na kuna wakati unaweza ukasema, mi bwana na swali, mimi nafunga, natoa sadaka, natoa zaka, kiwango nimetimiza, nimefanya mambo mengi sana ya khairat, hivyo maswala ya kuombaomba dua mimi sitaki. Maana kuna watu wanapinga dua, kuna watu wao, kuna vikundi katika Uislamu kazi yao ni kupinga dua. Wanasema kila mmoja ajiombee, tena ajiombee kimoyomoyo. Wanakataa maswala ya watu kukusanyika hivi na kumuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini nabii alikuwa akiwakusanya watu na anafanya dua, ni jambo ambalo halina mashakili, ila kuna watu kwa maslahi ya nafsi zao wanaona jambo hili kwao halina manufaa, lakini sisi tunaona kwetu lina manufaa makubwa sana, kwa sababu kila tunatofanya au kila tunapofanya dua kwa jamaa, tija inakuwa kubwa. Kuna watu hapa, mtu ana mashaitani wake, tukafanya dua hapa, mashaitani wanapanda wanaondoka. Faida sio faida? Kuna mtu anauma kichwa, akija hapa anafanyiwa dua, maumivu yanaondoka. Faida sio faida? Kuna mtu mambo yake hayaendi, unamfanyia dua, unampa tahalil kwenye maji, anakwenda kuoga au anakunywa, mambo yake yanafunguka. Faida sio faida? Kwa hiyo swala la kumuomba Allah ni lazima. Ndio maana Allah Alisema wa idha sa'alaka ibadi anni, pindi wanapo kuuliza waja wangu kuhusu mimi. Wa idha sa'alaka ibadi anni, waambie fa inni qarib, kwamba hakika mimi Allah nipo karibu yao. Fa inni qarib ujiba dawata dai idha daani, kwamba nipo karibu kujibu maombi ya wanaoniomba pindi wanaponiomba. Yani ukimwomba mwanadamu, ukimwomba Allah, Allah yupo karibu. Tena ukaribu wake ni tofauti na kiumbe yeyote. Unaweza hivi sasa nenda kwa diwani, tusiseme rais, ni taasisi kubwa sana. Nenda kwa diwani, mwambie diwani, bwana, ukaombe msaada tu kwa diwani, MCA. Process ambazo utakazokutana nazo hapo, utaambiwa kaa kwenye benchi, utaonana na msaidizi wake, utajaza faili kwanza, ripoti zile ujaze, alafu ndo upate kumuona. Pengine utakaa sana kusubiri. Ukishamuona unamwambia bwana, mimi nataka kadha wa kadha, na yeye anakwambia sina uwezo, au anakupa ahadi kwamba nitakusaidia baadaye. Tena ile baadaye yenyewe ikawa haina muda maalum, na asije kukusaidia. Inawezekana ni binadamu, lakini Allah anasema fa inni qarib, kwamba mimi nipo Allah, nipo karibu, tena kujibu maombi. Unapoinua mikono yako juu kumwomba Allah, Allah yupo karibu sana kusikiliza maombi yako na kuyatolea majibu. Ndugu zangu katika imani, vyote hivi tunavyovihitaji kutoka kwa Mola wetu, tunahitaji ulinzi wa Allah, lakini huwezi ukapata ulinzi wa Allah kama wewe si mja mwema wa Allah. Allah subhanahu wa ta'ala anasema ndani ya Quran, wama yuti ilaha wa rasula faulaika ma'a alladhina an'ama Allahu alaihim minan nabiyyina was-siddiqina wash-shuhada'i was-salihin wa hasuna ulaika rafiqa, na ambao watakaomtii Mwenyezi Mungu na Mtume Muhammad. Allah anasema faulaika ma'a alladhina an'ama Allahu alaihim, kwamba hawa watakuwa pamoja na wale aliowaneemesha Allah, minan nabiyin, miongoni mwa manabii, waswidiqin, miongoni mwa maswidiqin, washuhadai, miongoni mwa mashuhadai, waswalihin, na miongoni mwa maswalihin. Haya ni madaraja manne, ni madaraja manne ambayo kila mwanadamu wa Kiislamu inambidi ajikute ndani ya moja katika hayo. Ikiwa daraja la manabii ni daraja kubwa, daraja la chini kuliko manabiyin ni swidiqin. Daraja la chini kuliko maswidiqin ni shuhadai, na daraja la chini kuliko mashuhadai ni maswalihin. Maswalihin ni watu watendao matendo mazuri. Maswalihin ni Waislamu wanaojikinga kwa Allah kutokana na madhambi. Maswalihin ni watu ambao ikiwa watakosea, basi hawa watakosea tu kwa mapungufu ya kibinadamu, lakini si kwa kudhamiria kukosea. Hivyo ikiwa utamtii Allah na Mtume Muhammad, bila shaka Allah atakupa fungu, na fungu hilo hutolipata duniani. Fungu hilo utakwenda kulipata kwanza, utaanza kulipata kwenye maisha ya barzakhi. Maisha ya barzakhi ni maisha ya katikati, si duniani na sio akhera. Yaani ukifa wewe ukatatiwa sanda, ukatiwa kaburini, unapofukiwa udongo watu wakaondoka, hapo unaanza maisha ya barzakhi. Ni maisha mazito, pia ni maisha ya furaha, ni maisha ya dhiki kwa makafiri na ni maisha ya furaha kwa waumini. Kama wewe utakuwa miongoni mwa maswalihin, bila shaka Allah atakulinda. Tazama kisa cha watu wa tembo. Nagusia hili ili uweze kutambua kiasi gani Allah anavyojipinda kumtetea mja wake mwema Au kutetea kile anachokipenda. Na kuletea kisa hichi ili uweze kujifunza ni namna gani Allah anavyowalinda awapendao. Kisa cha watu wa tembo ni tukio la Abraha. Abraha alikuwa kiongozi katika mji wa Yemen, katika nchi ya Yemen, mji wa Sana. Abraha, historia inasema Abraha alikuwa kibaraka cha Warumi. Warumi ni Wakatholiki wanaoabudu binadamu, wanamwabudu Nabii Isa. Sasa huyu Abraha alikuwa Mwarabu katika nchi ya Yemen na alikuwa anaishi katika mji wa Sana. Jamaa huyu alikuwa kibaraka cha Warumi. Kutokana na madaraka aliyokuwa nayo Abraha, alifikia katika hatua ya kujenga jengo kubwa liitwalo kanisa. Abraha akajenga kanisa katika mji wa Sanaa. Lengo lake watu wote wasiende Maka kwenda kufanya hija, bali waje Yemeni kwenda kwenye kilile kanisa lake. Abraha akafanya kampeni ya watu ili waje katika kanisa lake, waache kwenda kumtukuza Allah katika mji wa Makka ndani ya Baitul Haram. Lakini kutokana na tashwishi yake, kampeni yake, hakupata watu wengi. Wachache sana ndio waliitikia mwito wake, na wengi walipata ibra, walipata mazingatio makubwa sana, na hawakwenda katika kanisa lile. Fikra zao na matarajio yao walikuwa wakifikiria kwenda Makkatul Mukarrama kwa lengo la kutufu jiwe la Al-Kaaba. Abraha akaona kwa kuwa hao wamekataa, wamegoma kuja kufanya ibada katika kanisa langu, basi mimi nakwenda Maka nikavunje Al-Kaaba. Nitakwenda kulivunja Al-Kaaba na hapo patakuwa patupu. Na watu, ikiwa Al-Kaaba itavunjwa, bila shaka watu hawawezi kwenda tena Maka na watakuja katika kanisa langu, na mataifa yote yatakuja kwa wingi. Abraha akaandaa jeshi kubwa. Abraha akakusanya tembo wakubwa wenye nguvu. Abraha akaandaa jeshi akaja Maka. Tena jeshi lake lilikuwa kubwa kiasi kwamba wale tembo waliokuja nao hivi sasa katika vita vinavyotokea ulimwenguni, chukulia kama zile nyuklia kubwa kubwa zile, yaani unasikia kuna ndege ya kivita ipo angani inateremsha mabomu. Sasa zamani, mabomu ya zamani yalikuwa yakiburuzwa na tembo, na tembo walikuwa wakitumiwa kama mabomu, kama silaha kubwa kubwa za kupigana au kuvunja kuta zile ambazo ni imara zaidi. Maana tembo ni wanyama wenye nguvu, akiegemea kwenye kuta, bila shaka kuta lile lazima lidondoke, ikiwa kama halijawekwa zege yenye nguvu. Abraha alipofika Maka, tukio la kwanza alilofanya Maka ni kuchukua ngamia kwa baadhi ya Makuraishi. Tena alichukua kwa nguvu, si kwa kuomba, alichukua kwa nguvu. Akachukua ngamia za watu. Miongoni mwa watu waliochukuliwa ngamia zao, Abdul Muttalib pia alikuwemo, ngamia zake zilichukuliwa, ambaye ni babu yake na Mtume. Kipindi hicho Nabii sallallahu alaihi wasallam alikuwa bado hajazaliwa. Abdul Muttalib akaenda kwa Abraha akamwambia, nirejeshee ngamia wangu. Abraha akamwambia, wewe Abdul Muttalib, unakuja kuniomba ngamia, unakuja kulilia ngamia, wakati mimi leo nimekuja kuvunja Al-Kaaba. Ngamia ni kitu kidogo sana, acha kuniomba ngamia, sitokupa, mimi nakuja kuvunja Al-Kaaba. Abdul Muttalib akamwambia, sikiliza mzee, hilo jengo hilo lina mwenyewe, jengo lile lina mlinzi wake, jengo lile lina mmiliki wake. Kama umekuja kuvunja, nenda kavunje, lakini utapambana na mwenyewe. Abraha kwa jeuri akasema, leo hakuna yeyote atakayesimama dhidi yangu kunizuia mimi kuvunja Al-Kaaba.
Abraha akaamuru jeshi lake lisonge mbele kwa lengo la kwenda kuvunja Al-Kaaba. Ndugu zangu katika imani, wale tembo walipoanza safari wakagoma, miguu ikafungwa, tembo akashindwa kutembea. Wakawa wanashangaa nini kimetokea, mbona tembo hawa hawaendi? Ghafla walipoangalia juu wakaona mawingu yametanda, ndege wameziba, na kila ndege mmoja amebeba kijiwe mfano wa udongo uliotengenezwa. Kijiwe hicho kina moto. Kila ndege aliyekuwa angani kwenye mdomo wake alikuwa na jiwe lenye moto mfano wa mkaa. Sasa ndege wale wakaanza kudondosha vijiwe, kila ndege akaachia kijiwe chake, kila ndege akadondosha lile jiwe, likawa linateremka kwenye mili ya tembo na askari wote wa Abraha. Hebu imagine tembo walivyokuwa mkubwa, alafu tembo wale wote walicharazika kwa mawe yale, askari wote walifariki, na Abraha alirudi Yemeni kwa kutambaa akiwa na majeraha makubwa kutokana na jeshi lile ambalo Allah Subhanahu wa Ta'ala aliliandaa kwa ajili ya Abraha. Tena Abraha hakupigana na watu, Abraha hakupigana na malaika, Abraha hakupigana na wale askari wakubwa wakubwa wa Allah. Abraha alipigana na ndege. Allah anasema ndani ya Quran, alam tara kaifa faala rabbuka bi ashabil fil, kwani hukuona Mola wako alivyowafanya watu wa tembo? Hukuona Allah alivyowafanya watu wa tembo? Yaani watu wa tembo walikuja na jeuri kwa lengo la kuvunja jengo la Allah. Allah akaandaa jeshi la ndege kwa lengo la kuwaangamiza pia. Ndio maana Allah akateremsha aya kutupa habari, alam tara kaifa faala rabbuka bi ashabil fil alam yaj'al kaidahum fi tadlil, kwani Mola wako hakupindua vitimbi vyao? Yani walikuja na mbinu ambayo ni ya kuteketeza jengo la Allah, lakini Allah alipindua vitimbi vyao na akateremsha jeshi ambalo lilikuwa ni maangamizi makubwa sana kwa Abraha na kikosi chake. Tena Allah anasema, yani aliteremsha mawe, vile vijimawe vidogo vidogo. Alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil alam yaj'al kaidahum fi tadlil wa arsala alaihim tayran ababil. Tena Allah anasema wa arsala alaihim, Allah aliwatumia, yani ilikuwa ni special mission, ni mission ambayo ni maalum. Allah akawatumia ndege ambao waliteremsha vile vidongo vimawe vikateremka kuwaangamiza. Tarmihim wa arsala alaihim tayran ababil tarmihim bihijaratin min sijil. Allah akateremsha vile vimawe. Yani aya hii ina sura hii inatufunza nini? Sura hii inatufunza kwamba kuna wakati Allah anaweza akapambana dhidi yako bila ya wewe mwenyewe kujua. Makuraishi walikuwa wamejua kwamba leo ndo tumekwisha, jeuri yetu kwisha, nguvu zetu tulizonazo kwisha, Abraha ndo ameshakuja, jeshi kubwa, tembo wako umo umo, leo tumekwisha. Lakini Allah aliteremsha jeshi likaja kupindua hila zao. Na wewe bila shaka Allah atapindua mbinu za kila yule atakaye kufanyia uadui katika mazingira ambayo wewe hujui. Maana kuna uadui mwingine unakuja, umelala usingizini, unakoroma, huna habari, kumbe kuna jitu huko lishajipanga, ulale tu lije lianze kukanda. Limejipanga, limejipanga, wewe mwenyewe umelala, linakuja linaanza kukufanyia massage.
Sasa ikiwa wewe utakuwa miongoni mwa maswalihin, Allah atasimama dhidi yako, na hii ni ahadi ya Allah. Katika hadithi al-Qudusi Allah anasema man ada li waliya faqad adhantuhu bilharb, yeyote atakayefanya uadui na wali wangu nitatangaza vita dhidi yake. Yani wewe mche Allah, kwa sababu walii wa Mwenyezi Mungu ni yule ambaye anaishi katika toa ya Allah. Walii wa Allah ni yule ambaye yupo katika kivuli cha Allah, kipenzi cha Allah. Allah anampenda na yeye anampenda Allah. Ni mtu ambaye hana shughuli zaidi ya kumtumikia Allah. Ni mtu ambaye maisha yake ameyatoa rehani kwa ajili ya Allah, bila kujali watasemaje watu, bila kujali wataelewaje watu, bila kujali watafikiriaje watu. Maadamu ameshapewa jukumu na Allah, yuko imara katika kumtangaza Allah. Walii wa Mwenyezi Mungu ni yule ambaye yupo katika toa ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na hawa ni maswalihin. Kwa hiyo wewe ukiwa walii wa Allah, yeyote atakayefanya uadui dhidi yako, Allah atatangaza vita na yeye. Yaani usiwe na wasiwasi, usiwe na wasiwasi, Allah atatangaza vita, na vita vya Allah ni vizito. Vita vya Allah huviwezi. Wallahi nakuambia vita vya Allah huviwezi, ni vizito sana. Yako mengi sana ambayo mwanadamu wa Kiislamu ikiwa atashikamana nayo Allah atamlinda, na tuendelee kumwomba Allah atulinde. Niliwaahidi jana nikasema leo nitakuwa na dua ulwikaya. Ni dua maarufu sana katika Uislamu, ni dua ya kinga, ni dua ya kinga ambayo Jibril amemfundisha Mtume, na Mtume akawafundisha wa masahaba zake, na masahaba zake wakawafundisha wafuasi wao. Mpaka leo hii dua hiyo Waislamu wote wanaishuhudia. Ni neema kubwa sana, na ndio maana laulahu ma kunna wala baqina, bila ya Muhammad sisi tusingebaki, yani tusingelikuwa salama. Mtume katupenda sana, katufanyia mengi mazuri, na kama hutorejesha shukurani kwa Rasulillah kwa kumtii na kufuata suna zake na kusimama katika mafunzo yake, wallahi utakuwa umemsaliti, utakuwa umemsaliti. Allah atuhifadhi na Allah atulinde. Tuseme inshallah, tuseme tena insha Allah.
Insha Allah.
Nistopie hapa katika darasa yangu fupi, nimeona muda umekimbia zaidi. Sasa inabidi tuingie katika dua.